Asifiwe. Hallelujah. Want to greet you all in the name of Jesus wherever you are and welcome you into our preaching this evening in the name of Jesus. This evening I want to share about backsliding. Backsliding kwa Kiswahili ni kurudi nyuma, na hii ni condition ambayo ni ya Mkristo wa kawaida aliyekuwa amesimama na akasimama vizuri katika imani na ameanza kurudi nyuma, back into sin. It signifies a loss of first love, a deliberate rebellion or spiritual stagnation. Unapata watu walikuwa wanaenda vizuri kiroho, wamefika mahali kumekuwa hakuna kuendelea kiroho, wameanza kurudi nyuma kwa dhambi ambao walikuwa wanafanya, na hiyo inaonyesha kukosa ule upendo wa kwanza, na inaonyesha deliberate rebellion ni kwamba unafanya uasi ni kama unajitakia, na ingine kunatokea hali ya kusonga mbele, spiritual stagnation, haukui katika kiroho. Mahali ulikuwa badala ya kusonga mbele unarudi nyuma. And I want us to read our scripture ambayo itatuguide katika topic hii, na this comes from the book of Proverbs 14 and verse number 14. The Bible says, "Backslider in heart will be filled with his own ways, but a good man will be satisfied from above." Hii inatuonyesha ya kwamba mtu anaweza rudi nyuma na muwe naye kanisani, muwe naye bado ako na ushuhuda, kama ni mwimbaji anaimba, kama ni mhubiri anahubiri na anaendelea na mambo, lakini ame backslide kutoka kwa moyo, because we can see the writer of this scripture anasema the backslider in heart. So this is a condition kama vile nimeelezea, inaweza take muda kabla watu hawajajua kwamba huyu mtu amekwisha kurudi nyuma. Na mtu akiwa amerudi nyuma, watu wanaweza kosa kujua haraka, lakini the more ataendelea kukaa itadhihirika kwa muda. Katika kitabu cha Hosea 7 na mstari wa kwanza inatuonyesha how Wakristo wanaweza rudi nyuma. Biblia inasema ya kwamba when I would have healed Israel, then the iniquity of Ephraim was uncovered, and the wickedness of Samaria, for they have committed a fraud. A thief comes in, a band of robbers, and spoils outside. So inatuonyesha wakati Mungu alikusudia kufanya Israeli vema, uovu uliweza kudhihirika. Uovu wa Israeli uliweza kudhihirika Ephraim. Na jioni ya leo kuna wakati Mungu anaweza kuwa ameamua kuja kutenda vema, lakini ile dhambi ambayo ni ya kurudi nyuma inaweza fanya Mkristo, wakati Mungu anakuja kukutendea vema, uovu ule unatokea. Na wapendwa, jioni ya leo katika jina la Yesu, ningetaka kuomba ya kwamba tuangalie hii hali yetu ya kukaa tukiwa tumejisikia kiroho na kukaa tukiwa katika imani ya kweli na kujipima katika maandiko. Na nataka tuangalie na tuone kurudi nyuma ni ugonjwa wa kiroho. Backsliding is a spiritual sickness like any other disease. Magonjwa ni mengi ambayo tunayaona, na mpendwa, ningetaka tuone ya kwamba mtu anapoanza kurudi nyuma, hiyo ni ugonjwa ambao unakuwa, mtu anaweza kuwa sign hazijaanza kuonekana, kama ugonjwa saizi unasumbua watu wa kansa ama malaria ama ugonjwa mwingine wowote, signs zinaanza kuonekana kwa ubali. Ama mtu anaweza kuwa ameanza kuwa mgonjwa lakini sign hazijadhihirika, lakini mtu ni mgonjwa. Akifika stage 2, 3 or 4 ndio watu wanasema, ah, na kumbe huu mtu alikuwa mgonjwa. And I want to talk about around 8 or 9 things how or rather causes of backsliding.
And cause number one is wandering of the heart, yaani moyo ambao unayumbayumba. Na tukiangalia katika maandiko katika kitabu cha Matthew, or rather before we go to that, I would like to say we should pray for spiritual realignment. We should align ourselves spiritually with the word of God. And the book of Matthew, chapter 6 and verse 21, the Bible says, "Where your treasure is, your heart will be." Mahali moyo wako uko, hapo ndipo, mahali mali yako iko ama utajiri wako uko, hapo ndipo moyo wako utakuwa. So you'll find kuna watu ambao they have not realigned their heart or spiritual condition with the word of God. And this evening nataka uone ya kwamba mahali moyo wa mwanadamu uko, hapo ndipo moyo wake, mali yake ilipo, hapo ndipo moyo wake ulipo. That's what the scripture says. Kwa hivyo cause number one is a wandering heart. Wandering heart ni kwamba wewe moyo wako hauko kwa Mungu. Moyo wako kama uko kwa mambo ya dunia na mambo ya ulimwengu huu, hapo ndipo wewe unaanza kurudi nyuma ukitoka kwa imani ya kweli. Na jambo la pili ambao ni cause of backsliding is a slow and unnoticed degree of leakage of secret sin. Secret sin ina creep in katika maisha ya Mkristo, na ukikosa kuinotice inaweza kufanya urudi nyuma. Mtu anaanza kurudi nyuma polepole anapoanza kufanya dhambi ya siri, anafanya na anaona hakuna mtu amemuona, na anafikiria Mungu hajamuona. There is a scripture that says ulifanya mambo ukafanya haya ukafanya yale mengine na ukafikiria sikuona. Eh? I think it's the book of Psalms. Na inasema ukafikiria mimi ni kama wewe. Kwa hivyo hata mtu anapofanya dhambi ya siri, Mungu huwa anaona. Na Mungu akiona saa ingine anakupatia muda wa kutubu na muda wa kurejea katika njia. Jambo la tatu ambalo linafanya ni cause of backsliding is lack of self management. Lack of self management. Eh? Yaani wewe don't find time with God. Hauna time ya maombi. Like tumekuwa na kipindi cha maombi na maombezi of our 21 days na tunamaliza, lakini unapata ya kwamba there are people who have not taken even one single day to pray or fast, and that one inakufanya uwe umefungulia shetani mlango wa kukujaribu na umemfungulia shetani mlango wa kufanya wewe anaweza kukuataki wakati wowote, na unakosa kujaza ama kuutia moyo mtu wako wa kiroho nguvu. Kwa hivyo anakuwa mdhaifu. So lack of self management, we need to have self management. Una manage kukula kwako, kuvaa kwako, kuomba kwako, kusoma neno. Have time with God. And because we are in the new year, or we call it the new season, this new season we should be very careful of backsliding. Number four, the cause of backsliding is being occupied with difficulties. Kuna wakati unapatwa na mambo magumu, mambo inakusunguka pande zote, na unapata ya kwamba wakati umezungukwa na mambo magumu, watu wa ambao wamekuzunguka ama wanakuangalia hawajui na hata hawajajua ya kwamba we unaanza kurudi nyuma. Ni watu wengi sana wakati mambo yao iko magumu wanarudi nyuma, na ni watu wachache sana huwa wanakuwa kiroho. Kuna wale ambao wakipatwa na difficulties katika maisha wanajitoa katika kumtumikia Mungu, kuomba na kusoma neno. Lakini kuna wale ambao wanaweza patwa na magumu, upate wametoka katika imani, wamewachana na Mungu na wamerudi kwa mambo ya kitambo. Number five cause of backsliding is looking on forbidden things. Kuangalia vitu ambazo Mungu amezikataa, vitu ambazo zimekataliwa na Mungu. Sio vitu zote zinakubalika. Paulo anasema everything is good but not everything that is profitable. Kitu chochote ambacho tunaweza sema ni kizuri, sisi kwa macho yetu ama kwa maisha yetu inaweza kuwa sio, hakina faida. Na tunataka kuangalia katika maandiko looking for forbidden things. Kuna vitu katika Biblia Kuna watu watatu ambao wametajwa waliguza vitu ambazo zimekataliwa. Na jambo la kwanza, na mtu wa kwanza ni Eve. Eve aliatakiwa kupitia kwa macho. David akaatakiwa kutoka kwa macho. Na Akan, tunamuita Akan wa Karmi. Mimi namuitaga Akan wa Karmi kwa sababu this is a guy ambao walitembea na Joshua. Eve walikuwa na Adam, David alikuwa mfalme wa Israeli. All these people, they were attacked through the eye, through take or through the eyes, through take hold of the object. Waliona na wakachukua vitu ambazo hazikutakikana. Mtu wa kwanza ni Eve. In Genesis 3 and verse number 6, tunaona when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. So Eve alijaribiwa kupitia kwa macho, looking of forbidden things. Mungu alikuwa amesema matunda ya mti ambao uko katikati ya shamba isiweze kukuliwa. But tunaona this woman Eve alijaribiwa. Mtu wa pili, wacha tusome kuhusu Akan wa Karmi. Akan wa Karmi, the Bible says in the book of Joshua 7 verse 2, now Joshua sent men from Jericho to Ai, which is beside Beth Aven and the east side of Bethel, and spoke of them, saying, "Go up and spy out the country." So the men went up and spied Ai. Verse 12. Therefore the children of Israel could not, and I want you to note this, what Achan of Karmi did. Verse 12 inasema, therefore the children of Israel could not stand before their enemies. Kwa nini hawangesimama? Because they have taken Akan amechukua kitu ambacho hakifai, but turned their backs before their enemies because they have become doomed to destruction. Neither will I be with you anymore unless you destroy the cursed among you. So tunaona ilibidi Mungu akuje wakati Joshua alienda kumuuliza, kwa nini tumeshindwa na kamuji kadogo? Kamuji kadogo tumepiga Jericho na tumepiga ingine yote, lakini kamuji kadogo Ai kako na watu wachache kametupiga. So Mungu akamwambia kwa sababu Israeli hawezi kusimama mbele ya adui zao kwa sababu wamechukua vitu ambazo zimekataliwa. Akani wa Karmi alichukua kabuti na jora na akapiga akaificha. Na wakati Joshua anapouliza kama kuna mtu amechukua kitu, yeye halikana. Lakini tunaona jambo hilo lilifanya Mungu akasirike, kwa sababu Jericho ilipopigwa, vitu zote ambazo zilikuwa Jericho zilihitajika kutolewa kwa Mungu. Vitu yote ambao waliteka nyara zilihitajika kutolewa kwa Mungu. Mtu mwingine ama wa mwisho tumeona Eve na tumeona Akan wa Karmi. Sasa wacha tuone David. In the 5 we read, it happened in the spring of the year at the time when king goes to battle. In that verse 1 we see there was time that kings were to go to the battle, and people ambao walikuwa wanaenda kwa vita walikuwa wanaongozwa na mfalme wao. So David was the king by that time, and David alihitajika kuenenda pamoja na watu. But let us see what happened. The Bible says it happened in the spring of the year, at the time when king got out to battle, that David sent Joab and his, see this, David sent Joab and his servants with him, and all Israel, and they destroyed the people of Ammon and besieged Rabbah. But David, I want you to see, we understand English, when you see the word but, it changes the whole sentence. The Bible says, but David remained at Jerusalem. Why would David remain at Jerusalem and he was supposed to be in the battlefield? Let us see the repercussion. Then it happened one evening that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the roof he saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. So if David could have gone to the battle, He could not have seen what he saw, and he could not have fallen into this trap. Verse 3. So David sent and inquired about the woman. So tunaona sasa wengine wako kwa vita wakipigana, na yeye ndiye alikuwa anastahili kuongoza jeshi, lakini yeye anatumana mwanamke aangaliwe. So anasema inquire about the woman, and someone said, is this not Bathsheba, the daughter of Eliam, the wife of Uriah the Hittite? Remember, Uriah was one an army, a warrior ambaye alikuwa katika jeshi lake. So huyu alikuwa ni mke wa mwanajeshi wake. Nao yeye wake na watoto wamebaki kwa camp, rather kwa Paris or kwa manyumba zao, waume zao wameenda kupigana wanajeshi. Na you should understand that David was the commander, and a commander should be in the lead, akiwa pale mbele. Verse 4, the Bible says, then David sent messengers and took her, and she came to him, and he lay with her, for she was cleansed from her impurity, and she returned to her house. Verse 5, and the woman conceived. So she sent and told David and said, I am with a child. So we see what happens when somebody starts to backslide. Anafanya dhambi. Na sasa David, ukiendelea kusoma, maana hatuna muda wa kutosha wa kusoma hayo mambo mengine, ilijulikana na David alipojua mke amepata mimba na Uria hayuko, alijaribu kuficha. Kwa hivyo tunaona backsliding inaanzaga polepole. Unafanya dhambi ya kwanza, then unatafuta cover up. So do not weaken your willpower by beholding the forbidden things. Forbidden things ina weaken the will power. The will power idwa. Wewe ni mkubwa. In the book of Luke chapter 17 and verse 10. So likewise, when you have done all those things which you are commanded, say we are unprofitable servant, we have done what was our duty to do. So kuna wakati ukiwa Mkristo, hata ukiwa mchungaji ama ukiwa mtumishi, waibaji ama watu ambao wanatumikia watu, watu wanaweza gonge miili yetu, tufuje kiburi, na tukifuja kiburi tutakosa hiyo hali ya feeling of self importance. Number 7, we are crossing, almost crossing, is taking undue liberty. Taking undue, yani uko na uhuru, unachukua uhuru ambao haufai. Yani unajisikia wewe uko na uhuru ni kuingia kabla hujajua. So the devil slips in in silence. Adui anaingia polepole, unapata wewe umejiwekea uhuru mwingi, naye adui katika ule uhuru ameona mahali uhuru mwingi. Hawapendi kuambiwa sijui ufae vizuri, sijui uombe masaa ngapi, usikilize neno, uende kanisani. Wengi wanataka uhuru mwingi, ambalo linafanya Wakristo wengi waweze kurudi nyuma bila kujua is loving the world, yani kupenda dunia. Ukupenda dunia ni namna gani? Kupenda, yani wewe when it comes to the spiritual matters, wewe hauko hapo. Wewe unafikiria vile utafanya mambo fulani, lakini wakati dunia unapoipenda kuna mambo hufanyika. In the book of 1 John chapter 2 verse 15 to 17, the Bible says, craving or believers not to love the world, it is fleeting desire. Verse 2, or rather, believers tunaambiwa tusipende ulimwengu. In the book of 2 Timothy chapter 4 verse 10, Paul anaelezewa kuhusu mtu mmoja alikuwa rafiki yake anaitwa Demas. Demas was one of the good preachers together with Paul. And the Bible says in 2 Timothy chapter 4 verse 10, for Demas have forsaken me, having loved this present world, and has departed from Thessaloniki, Crescent for Galatia. So tunaona ya kwamba Demas hata akiwa mtu ambaye alikuwa ameamini, aliwacha imani na akarudi katika mambo ya.
Ya dunia. Demas labda kama alikuwa anakunywa pombe ama alikuwa anafanya vitu ambazo hazifai, alizirudia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba loving the world ni mtu unaanza kupenda vitu za dunia, unaanza kupenda vile dunia inafaa, unaanza kupenda vile watu wa dunia wanaongea, unaanza kuingia kwa mitandao, unafanya vituko zile zinafanywa na watu ambao hawajaokoka. Pole pole unajipata umerudi nyuma, na hivyo ndivyo Demas alijipata. Ya tisa na ya mwisho ni false teaching, cause of backsliding. Nimeona of late kuna dini moja ambayo imetokea na sitaitaja, ambayo hairuhusu ama haiongei kuhusu msamaha wa dhambi ama toba, repentance. Na unapata watu wale wanaamini ukishaokoka, hata ukirudi nyuma, hata ukianza kutenda dhambi, wewe uko sawa. Na katika kitabu cha Wahibrania 3 na mstari wa 12 nasema, "Beware brethren, lest there be any one of you an evil heart of unbelief departing from the living God." Eh? Kwa hivyo hawa watu ambao hawaamini maandiko, kuna watu ambao hawaamini neno, hawaamini maandiko na hawaamini kuhusu Mungu. An evil heart of unbelief. Jambo lingine katika kitabu cha Jeremiah 3 na mstari wa 22 nasema, "Return you backsliding children." Kwa hivyo Mungu anawaita watoto wake, watu wake ambao walikuwa wamerudi nyuma wakati wa Jeremiah, and anawaambia, "And I will heal your backsliding." And this is what I'm calling you, and I'm calling whoever is listening to this. The Lord anasema, "Return from your backsliding, my child, and I will heal your backsliding." The Lord is calling us to come back from our backsliding, from where we left our faith, and we return to Him, and He will heal us. In the book of Hosea 14 and verse 4, the Bible says, "I will heal their backsliding and I will love them freely." Kwa hivyo Mungu anasema anataka kuponya watu wake kutoka kurudi nyuma kwao. So whoever has gone back to the old ways, Mungu ako tayari na amejitoa kuwaponya na amejitoa kuwarejesha. Anasema, "And I love them freely." Kwa hivyo Mungu halipishi mtu kumpenda. For my anger, this is what is very much important. Anasema, "For my anger has turned away from him." Kwa hivyo ni vizuri ujue wewe ambao umerudi nyuma, hasira ya Bwana haiko pamoja na wewe. Mungu anakugoja, anasema, "I will heal you." Na anasema, "I love you freely, for my anger has turned away from you." So let us also recap about Jeremiah 3:22. Anasema, "Return you," ama nirejea wewe ambao uliyerudi nyuma, mtoto wangu, na mimi nitakuponya kurudi nyuma kwangu. Bwana awabariki na Bwana awatende mema jioni ya leo. Kama umesikia neno hili mahali popote ulipo na maybe limekuguza kwa njia moja au nyingine, ningetaka tu turudi kwa Mungu na tuweze kuomba akaweze kutusaidia. Allow me to pray tunapoenda kumaliza. Bwana awabariki na muwe na jioni njema tunapoenda kujiunga tena katika ibada ya kesho mahali popote utakapokuwa. Na tuombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa sababu ya neno lako. Nimelishiriki kama vile ulivyoliweka katika moyo wangu. Ninaomba Bwana ukawaponye wote waliorudi nyuma na wote ambao wameamua kurudi kwako, kuacha kuangalia vitu ambazo hazifai, kuchukua vitu ambazo hazifai na kuenenda katika njia ambayo haifai na kurejesha upendo wao kwako. Baba, wanaporejea tunakuomba ukaweze kuwarejesha na kuwaponya na kuwafanya kuwa watumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe na uhimidiwe kwa sababu naenda kuwatenda mema, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana awabariki na awatende mema. Shalom, tupatane kwa episode ingine ambayo inakuja. In the name of Jesus, God bless you. We love you. Amen.